Tena katika ufalme wa Kiswahili. Katika jamii hii tunasaidiana kuimarisha na kukikuza Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa expert na kuongea Kiswahili kama wenyeji. Kwa hiyo kama unataka kujifunza au kujiunga na hii jamii yetu ambayo inakuwa, subscribe. Usisahau kusubscribe hapo chini. Sawa sawa. Leo tunaongea kuhusu 15 conjunctions. 15 conjunctions and prepositions ambazo zinatumika sana, ambazo inafaa ujue. Sawa sawa. Alafu baada ya hapo nitakwambia mambo machache kuhusu jinsi ambavyo mimi hujifunza lugha zingine, hujifunza kuongea bila kuwa na mtu yeyote karibu. Sawa sawa. Tuendelee na video yetu ya leo. Kitu cha kwanza, na, and, na. Kwa mfano unaweza sema nilinunua kitabu na kalamu. Nilinunua kitabu na kalamu. I bought a book and a pen. Ya pili tuna ni. Ni huwa naita the prepositional suffix ni. Kwa nini naita hivyo? Kwa sababu ni muhimu sana. Ni ikiwekwa kwa nomino yoyote, hiyo nomino inageuka kuwa na preposition tayari ama kihusishi. Kihusishi inakuwa nayo tayari. Sawa sawa. Kwa mfano, nyumba ukiweka ni itakuwa nyumbani, ambayo inamaanisha at the house. Kitanda, kitandani, at the bed. Sawa sawa. Alafu ya tatu tuna lakini. Lakini inamaanisha but. Nitakula lakini sitamaliza chakula chote. Nitakula lakini sitamaliza chakula chote. Alafu tuna kwa. Kwa inamaanisha to or into. Kwa mfano unaweza sema nilienda kwa jirani yangu. Nilienda kwa jirani yangu. I went to my neighbor. I went to my neighbor. Unaweza sema pia kutoka. Kutoka inamaanisha from, na pia kutoka inaweza tumika kama kitenzi. Sawa sawa, unaweza sema mimi ninatoka upande wa Marekani. Mimi ninatoka Marekani. I come from America. Lakini pia kutoka inaweza tumika kama preposition. Unaweza sema nilitembea kutoka hapa mpaka Mombasa. I walked from here to Mombasa. Tuna neno lingine ambalo ni hadi. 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 Hadi inamaanisha till au until. Alitembea hadi mpakani. He walked till the border. Mpakani inatuleta kwa jina lingine ambalo ni mpaka. Mpaka inamaanisha up to, up to. Na sasa mpaka kama nomino inamaanisha border. Border. Kwa mfano, border ya Kenya na Tanzania inaitwa mpaka. Ama Kenya na Uganda inaitwa mpaka. Lakini ukitaka kutumia kama preposition inamaanisha up to. Alitembea mpaka Mombasa. He walked up to Mombasa. Alafu tuna cha. Cha ambayo inamaanisha off. Off. Lakini inategemea na a unganishi pamoja na ngeli ya hiyo nomino. Ndio inatengeneza cha ama vya ama ya ama za. Kwa mfano, nyumba za Bakari au kalamu ya mwalimu au chakula cha mtoto. So unaona hapo katikati vinabadilika kulingana na nomino. Alafu tuna kabla ya. Kabla ya. Nitaenda sokoni kabla ya kula. I will go to the market before eating. Alafu tuna baada ya. Baada ya. Alitazama runinga baada ya kusoma Kiswahili. Alitazama runinga baada ya kusoma Kiswahili. So he watched TV after learning Swahili. Alafu tuna kwa ambayo inamaanisha for. Kwa mfano mtu anaweza kuuliza umesoma Kiswahili kwa miaka mingapi? For how many years have you been studying Swahili? Or umesoma Kiswahili kwa muda upi? For how long have you been studying Swahili? Alafu sasa tuna karibu na. Karibu na inamaanisha near, near. Nyumba yangu iko karibu na nyumba ya nyanya. My house is near grandma's. Okay? My house is near grandma's. Alafu tuna mbali. Mbali inamaanisha far. Alitembea mpaka mbali. He walked up to far. Alitembea mpaka mbali. Alafu tuna tangu, since. Amekuwa hivyo tangu utotoni.
Amekuwa hivyo tangu utotoni. He has been like that since childhood. He has been like that since childhood. Alafu tuna chini ya, juu ya. Chini ya, under, juu ya, on top of. Paka amelala chini ya meza, au unaweza sema maziwa yako juu ya meza. Asante sana kwa kutazama video hii. Nimekwambia nitakwambia kitu kuhusu jinsi ya kujifunza kuongea kama hauna watu karibu. Unaweza jifunza kuongea kwa kutumia nyimbo, kwa kutumia video za watu ambao wanaongea, ama kwa kusoma vitabu. Mbinu hizo tatu zitakusaidia. Na unaposikiliza nyimbo ama unaposikiliza mtu akiongea, jaribu kurudia vitu ambavyo anasema. Sawa sawa, ukirudia vitu ambavyo anasema, hapo sasa ndio kazi inaanza. Hicho kitu kinaitwa shadowing. Ukirudia, akili yako inajua huyu mtu anajua kuongea hii lugha, na mwishowe utaweza kuongea na watu. Asante sana kwa kutazama hii video. Usisahau kusubscribe ili uwe mmoja wetu katika hii jamii ambayo inakuwa. Tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.